Madaktari Wasio na Mipaka MSF imesema mapigano kutoka miji ya Al-Fatah nchini Sudani yamesababisha vifo zaidi ya watu 120 na zaidi ya 900 kujeruhiwa. Mapigano hayo yalianza zaidi ya wiki mbili zilizopita tangu vita nchini Sudani vilipozuka mwezi Aprili mwaka jana. Zaidi ya watu milioni 8.5 wameyakimbia makazi yao. Shirika la MSF linajua tu wale wanaofika hospitalini hapo. Wakazi wanasema baada ya kurusha roketi nyingi, vikosi vya Rapid Support Force RSF wamesonga mbele na kukalia baadhi ya maeneo ya magharibi mwa jiji. Umoja wa Mataifa unatoa wito kwa pande zote waungwaji mkono wao wa kitaifa kushinikiza kusitishwa kwa mapigano hayo. Nchi kadhaa zikiwemo Umoja wa Falme za Kiarabu zimeshutumiwa kwa kuunga mkono vita hiyo, Urusi ikionekana kusaidia pande zote mbili. Ni taarifa kutoka huko nchini Sudani. Hatimaye shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesema mapigano katika miji ya Al-Fatah nchini Sudani yamesababisha vifo zaidi ya watu 120 huku zaidi ya watu 900 wakijeruhiwa. Wa viti maalum kwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Hawa Mwaifunga, ambaye ni miongoni mwa wabunge 19 wenye mgogoro na chama chao, amegeuka gumzo baada ya kujichanganya bungeni na kujiita kuwa yeye ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kauli hiyo ya mbunge huyo inaibua shangwe na wabunge wa CCM waliompigia makofi na kushangilia kwa muda mrefu. Mwaifunga ameyasema hayo alipokuwa akichangia mjadala wa kupitisha makadirio na mapato ya matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi kwa mwaka wa fedha 2024/2025 jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mbunge wa viti maalum kwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Hawa Mwaifunga, ambaye ni miongoni mwa wabunge 19 wenye mgogoro na chama chao cha Chadema, amegeuka gumzo baada ya kujichanganya bungeni na kujiita kuwa yeye ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi CCM. Wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amesema anawashangaa wanaojitokeza na kusema anawazalilisha watumishi baada ya yeye kuwakosoa wala rushwa na wazembe, wakati Rais wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan alizalilishwa siku kadhaa zilizopita na watu wao wakiwemo na wake wenzake walikaa kimya na kumwacha yeye Paul Christian Makonda kusimama na kumtetea rais. Akiongea wakati alipoanza ziara yake wilayani Monduli mkoani Arusha, Paul Christian Makonda amesema wale wote mnaotoa kauli muendelee kutoa kauli zenu. Kauli zenu zinanisaidia kufanya kazi kwa morali mkubwa zaidi, na siku moja niliwahi kusema hapa, waovu wala rushwa na wazembe ni wana mtandao mkubwa sana. Wao ukitaka kujua kama upo mguse mvivu mmoja au mla rushwa mmoja, utaona wote wanaamka na kujitetea. Nawaambia tena, nitawapiga spana, na mnapojitokeza tunapata nafasi ya kujua kumbe na huyu yumo. Alizalilishwa hapa rais wetu, mwenyekiti wa chama na mwanadiplomasia namba moja kabisa, mama mwenye familia, katukana asubuhi mpaka asubuhi. Sikusikia kauli ya mtu yoyote, alafu wanaume sisi ndio tulijitokeza kumpigania mama yule. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema anawashangaa wanaojitokeza na kusema anawazalilisha watumishi baada ya yeye kuwakosoa wala rushwa wazembe. Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitukanwa hapa asubuhi mpaka asubuhi, hakuna hata yeyote aliyejitokeza kumtolea kauli mama yule. Nigeria Bola Tinubu, ambaye anakaribia kutimiza mwaka mmoja tangu aingie madarakani, ametakiwa kuweka wazi tamko la mali zake zote anazomiliki ikiwa ni njia ya kuonyesha uwajibikaji kwa viongozi wa umma. Taasisi za haki za kiuchumi nchini Nigeria SERAP imemtaka Rais Tinubu aweke wazi fomu ya mali zake ili wananchi waweze kufahamu vyanzo vya utajiri wake ili kuthibitisha utawala wa kisheria. Aidha, SERAP imemtaka Rais Bola Tinubu kuwaagiza makamu wa rais, mawaziri, magavana kuweka wazi vyanzo vya mali zao. Pia imependekeza afanye marekebisho ya katiba ili kuingiza kifungu cha kuwalazimisha viongozi wa serikali kutoa tamko la mali kabla wakiwa madarakani na baada ya kuondoka madarakani. Katika taarifa ya SERAP imesema uwazi katika kuthibitisha umiliki wa mali za viongozi Utaongeza demokrasia ya kweli, uwajibikaji na kudhibiti rushwa kwa watawala. Ni taarifa kutoka huko nchini Nigeria. Tamia Rais wa Nigeria Bola Tinubu, ambaye anakaribia kutimiza mwaka mmoja tangu aingie madarakani, ametakiwa kuweka wazi tamko la mali zake zote anazomiliki ili njia ya kuonyesha uwajibikaji kwa viongozi wa umma. Hali ya mpito ya nchini Burkina Faso imemwongeza muda wa miaka 5 kufuatia kupitishwa kwa katiba iliyofanyiwa marekebisho katika mkutano wa kitaifa wa mashauriano. Kiongozi wa mapinduzi wa kijeshi Captain Ibrahim Traore alitia saini mkataba huo uliorekebishwa mjini Ouagadougou siku ya Jumamosi na kuongeza muda wake wa kukaa madarakani zaidi ya kipindi cha awali cha miezi 21. Marekebisho makubwa katika mkataba huo yamemtambulisha Captain Ibrahim Traore kama rais wa Burkina Faso na kiongozi mkuu wa jeshi la kitaifa kwa muda wa serikali ya mpito kuanzia Julai 2 mwaka 2024. Washirika katika mkutano wa mpito wa kitaifa pia walikubali kwamba Captain Ibrahim Traore, waziri mkuu na rais wa bunge la kutunga sheria, watashiriki uchaguzi ujao mwishoni mwa kipindi cha miezi 60 serikali ya mpito itakapomaliza muda wake. Maamuzi yaliyotolewa wakati wa mashauriano ya kitaifa yalifanyika haraka baada ya ripoti za vyombo vya habari za ndani zinaonyesha kutokuwepo kwa vyama vya siasa mwanzoni mwa mkutano huo. Nchi ya Burkina Faso imekuwa chini ya utawala wa kijeshi tangu mwaka 2022 ikikabiliwa na changamoto katika kudhibiti waasi wa Kiislamu waliohusishwa na Al-Qaeda na Islamic State. Ni taarifa kutoka huko nchini Burkina Faso. Serikali ya mpito ya nchini Burkina Faso imemwongeza muda kwa miaka 5 kufuatia kupitishwa kwa katiba iliyofanyiwa marekebisho katika mkutano wa kitaifa wa mashauriano. Kiongozi wa mapinduzi ya kijeshi Captain Ibrahim Traore alisaini mkataba huo uliorekebishwa mjini Ouagadougou siku ya Jumamosi na kuongezewa muda wake wa kukaa madarakani zaidi ya kipindi cha awali cha miezi 21.